Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii kama hii ya leo huwa tukisomea na masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tunaelezana mambo mbalimbali ya ufahamu wa ibada zetu kupitia fahamu au mwenendo wa Imamu Shafi'i rahimahullah. Tupo katika mlango wa jamaa, babu jamaa, tukaieleza jamaa ni kitu gani, fadhila zake, faida yake, walilahi alhamdu. Na sasa tupo katika al-imama, uimamu. Al-imama, ule uimamu una maana mbili. Uimamu kwa ajili ya kuongoza watu, kwa maana imamu kiongozi, na kuna uimamu kwa ajili ya swala. Sasa uimamu ambao tunaozungumzia hapa ni uimamu wa swala, isije kafahamika ule uimamu wa kiongozi ambao ndio mkubwa zaidi, hauna limitation. Ama huu tunaozungumzia time yake ni pale tu kwenye jukumu la swala. Ikishamaliza jukumu la swala, hiyo hali ya uimamu inakuwa imekamilika na imemalizika kwa hapo. Ama yule imamu kama ni kiongozi huwa haikamiliki, haimaliziki, daima atakuwa katika pirika na shughuli za kuinufaisha jamii kama kwamba alivyokuwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mujtama, kitu kikubwa sana kama tunavyoambiwa watu wawe na juhudi, yani ile jihadi kama tunavyofahamishwa kwa mandhuri Islam, kwa mtazamo wetu wa Kiislamu, jihadi sio jambo ambalo baya kama linavyofasiriwa, na jihadi sio kwamba ni kitu kimeisha kama wengi wanaofahamu katika Uislamu. Kuwatajia jihadi na kwamba ni kitu ambacho hakuna tena. La, ni kwa nini wamefikia ufahamu huo Waislamu? Wamefikia ufahamu huo kwa sababu ya propaganda zilizoenezwa na wale wasiokuwa na lengo zuri na Uislamu, kwa maana kwamba wamejaza yale mambo kwenye akili za Waislamu ambao ndio ghazul fikri inayotumika, vita vya kifikra, mpaka kafikia kwamba jihadi ikitamkwa ni neno baya au jihadi ni jambo limeisha. Lakini la, ukija katika definition ya jihadi, taarifu jihad ala mandhuri alislam, katika mtazamo wa Kiislamu, jihadi haiishi, jihadi haina kikomo, na jihadi haina maana mbaya kama walivyotueleza ahlul ilm. Kwa maana jihadi ni badhlul juhdi, ni ile kutoa juhudi. Badhlul juhdi ni ile kutoa juhudi ala madha i'la'i kalimatillahi. I'la'i kalimatillahi ni kule kuinyanyua, kutoa juhudi fi sabili i'la'i kalimatillahi, kutoa juhudi katika njia ya kunyanyua neno la Mwenyezi Mungu liwe mbele, maana dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele, usawa uwepo. Alafu cha pili katika hiyo definition, wa iqamati almujtama'i alislami, na kuusimamisha jamii au umma wa Kiislamu uliokuwa sahihi usimame. Hiyo ndio jihadi. Ikiwa umma unahitajia kusimama kiilmu, tusimamishe katika ilmu. Ikiwa umma unahitajia kusimama kiuchumi, tusimamishe kiuchumi. Ikiwa umma unahitajia kusimamishwa kiafya, tusimamishe kwenye afya. Ikiwa umma unahitajia kusimamishwa katika akhlaq, tusimamishe akhlaq, wa halumma jara. Lakini sio kwamba kama ufahamu wa baadhi ya wetu wengi kwamba jihadi ni kitu ambacho kimeisha, hakipo. La, hiyo ndio tafsiri ya jihadi. Neno ile jihadi nalisoma lile, bali ile lahu anwa, jihadi lahu anwa. Kwa hiyo ile kitali iliyokuwa ikifanyika fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahaba radhiyallahu ta'ala, ile ni nau'un min anwa'i jihad, ni aina katika aina tu za jihadi. Kwa sababu jihadi la yanqati fi kulli asrin mahma kana, haiwezi kukatika kila asri time yote. Kwa hiyo Imam ana masulia makubwa sana. Imam kwa maana ya kiongozi Ana masulia makubwa sana na ni cheo kikubwa. Hata Nabii Ibrahim alipokuwa anao nafasi ya utume akaambiwa na Mwenyezi Mungu, inni jailuka linnasi imama. Baada ya kwamba ana nafasi ya utume lakini ameongezewa na cheo cha nini? Cha uimamu. Maudhui nyingine sisi ikatuteka tukaenda tukakosa. Tunakusudia imama hapa ya swala, imama ya swala kwamba kiongozi kwenye swala ana sharti zake. Kwa hiyo na sisi leo tunasoma shurutul imam. Sharti za nini? Za uimamu. Yushtaratu fil imam, inashurutiwa katika imamu an yakuna dhakaran, awe mwanaume kwanza katika swala. Imamu awe nani? Mwanaume. Adlan, muadilifu. Faqihan, awe anatambuzi ya swala. Faqihan, awe anatambuzi ya nini? Ya swala, ni mtambuzi katika ile swala, isiyo kwamba ikitokea kitu atababaika. Hapana, hiyo ndio inatakiwa. Hata kama akiwa na sauti nzuri, hafidh kitabullah, amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini anatakiwa awe faqihan fi sha'ni salah, awe ni mtambuzi katika jambo la nini? Jambo la swala. Fala tasihu, kwa shuruti hizi tatu, dhakaran, adlan, faqihan, awe mwanaume mwadilifu, faqihan, yani mwenye utambuzi wa mwenye ilmu ya swala. Fala tasihu imamatul mar'a, aisihi uimamu wa mwanamke lirijali. Kwa nani? Maana kaidi hiyo, kipengele hicho lirijali, kwamba auswihi uimamu wa mwanamke kwa wanaume, lakini kama kwa wanawake wezie unaswihi uimamu. Tukaambiwa kwamba Kiislamu kumpa nafasi mwanaume hata ikiwa mtoto nyumbani sio balighe, lakini amefika hadi ya kuswalisha, basi mwanamke haswilii tena kuwa imamu. Lazima yule mtoto kama alivyokuwa Abdullah ibn Abbas, salla bin nasi wa huwa 7 sinin wa huwa ibnu 7 sinin, aliswali kuswalisha jamaa kubwa, na yeye hali ya kuwa ni nini? Mtoto mwenye umri miaka 7. Sababu kipindi hicho walikuhifadhika masahaba fi ahdi Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sisi wengine mtoto wetu wa miaka 18 leo haeleweki ikoje. Yeye alikuwa ibnu 7 sinini, mtoto wa miaka 7 tu akawa anaswalisha. Kwa hiyo maulama wakachukua pia ni kiasi, kwa sababu tamyiz ishapatikana na udhu nasihi, yajuzu lahu as-salah. Kwa hiyo hii ndio inavyohitajika. Wala tasihu imamatul fasiq, mtu ambaye ni fasiq, sio mwadilifu, fanya dhulma, fanya maasi, baadhi ya mambo mengi mengine ambayo anafanya sio sahihi, huyu pia asilihi kufanya kuwa imamu, ambaye alfasiqul ma'ruf alfisq, anajulikana ufasiki wake kitu fulani. Sasa hapa ndio kuwa kunakuja vitu, vinakuja vitu mara nyingi sana tunaweza kuwa wenyewe tunajitengenezea, bwana huyu hawezi kuwa imamu, huyu hawezi kuwa imamu. Kwa sababu gani? Kuna kitu fisq. Na fisq ni nini? Khuruja ni taa. Sasa tuelewe, napenda kueleza hii misalaha ya kiilmu kwa maana ya wazi. Fisq maana yake ni khuruj ani taa. Sasa wengine wanaweza kuja kuambia, ah, bwana yule bwana anafanya ruqya, bwana yule hafai kuswalisha, yule bwana ni mganga, bwana hafai kuswalisha. Sasa alikwambia kwamba mganga hafai kuswalisha ni nani? Alikwambia mtu wa ruqya hafai kuswalisha ni nani? Kwa sababu mganga ni tabibu kama tabibu wengine, iliyokuwa imekatazwa akifanya jambo ambalo la ushirikina hapo haiswilihi, kwa sababu atakuwa akifanya jambo la ushirikina atakuwa ndo khuruji anitaa, anadhulumu khuruji anitaa, anazini khuruji anitaa, wa haluma jarra. Kwa hiyo kipimo ni kwamba imamu asilihi kuswalisha kwa sababu amekosa uadilifu. Na uadilifu ni nini? Kuwa upo ndani ya taa ya Mwenyezi Mungu, hufanyi jambo la kimasia. Sasa ikipatikana imamu anafanya jambo la kimasia na ikathibitika kwamba ni kweli anafanya masia, huyu hafai kuwa imamu. Lakini sio ikawa inadhaniwa dhaniwa au ikawa kwa concept fulani. Kwa mfano labda mtu anafanya maombi yake, anafanya tawassul, na kuna wengine hawakubali tawassul, tukakurupuka tukasema bwana huyu imamu hafai kutuswalisha kwa sababu yeye anafanya tawassul bwana.
Na hii kufanya tawasul shirki, la, masala mukhtalafun fiha, masala wamekhtalifiana ulama, la munqati'a, hauwezi uka inkar ndani yake, inama yunkaru mujma alayhi, huwezi ukafanya kupinga na ukatala, ni jambo ikhtilafia. Kwa bado hajatoka katika nini, katika ile uimamu, kwa sababu hajakuwa fasik, hajatoka katika taa, ametumia moja ya njia ambazo baadhi wanazikubali. Kwa hiyo wengi tunapenda kudefine vitu kama hivi kwamba huyu imamu bwana nimemuona kadha bwana hafai. La, mpaka tuwe na uhakika, sio dhana dhana, tuwe na uhakika kwamba huyu bwana kwa jambo kama hili. Kuna wengine wanasema bwana nimemuona kabisa bwana nyumba ndogo bwana, sasa ingine mkewe ameoa, si ikawa kwamba ndo ukachukua advantage kwamba labda ameenda kufanya uzinifu. Kikubwa atakuwa afuatiliwe, aulizwe mwenyewe, kama ametoka katika taa basi afai kuwa imamu. Na mambo yenyewe yaliyotakiwa ni kwamba ile maasi ambayo kama alivyotuambia hapa shekhe, huyu mtu ni alfasiq maarufu alfisq, yani anajulikana ule ufasiki wake. Lakini kama hajulikani au kuna doubt, shaka shaka, manake huyo bado hajakuwa, hatufai kuswalisha, ataendelea kufaa kuswalisha kwa sababu bado tuna shaka shaka, hajakuwa labda. Sote sisi tunajua kullukum khata wa khairu khata'ina tawwabun, sote wanadamu tunakosea. Ndio maana ukaambiwa katika kusihi hizi jamaa, kama tutakuja kueleza huko mbele, je, hal tasihu aljamaatu ala nadhari al-imam au ala nadhari al-ma'mum? Je, ile jamaa Allah anaikubali kwa mtazamo kumwangalia imam takwa yake au kumwangalia maamuma takwa yake? Na sote tuna madhambi, lakini kwa sababu wote sisi ni nini? Masturul fisq, tumefichamana ile hamna, sio maarufu. Kuna majidhambi yetu yenye tukikaa pembeni, mimi na Mungu Mola wangu ndio tunajuana, lakini wewe hunijui. Wewe ukiniona mashallah, my appearance unaiona niko vizuri, unanifanyia ihtiramu, unanitanguliza, kumbe mwenyewe nina majongo jongo yangu tele, nina matatizo yangu tele mimi na Mola wangu. Sasa inaitwa nini? Masturu fisq. Lakini kwa maalum au maarufu fisq, anajulikana sio anafanya kadha kadha, na kwa concept ambayo hakuna kitu hicho hapo tena tutakuwa labda mtu anadili na mambo ya nini ya Freemason, au anadili na mambo ya mizimu, au anadili dhulma, anafanya mambo miamala ya riba, hiyo yote haifai. Imamu kama huyo mashaka wakati wetu kuwa anatekeleza ibada za watu. Akatwambia hapa kwamba imamu atakuwa mwadilifu, fala tasihu imamatul fasiq almaruf alfisq, mwenye kujulikana ule umaarufu wake, ila isipokuwa kwenye hali moja. Ni ipi hiyo? An yakuna sultana. Kumbe wafalme waogopewa bwana, hata sheria imeitetea awe ni mfalme yule mtu, mtu ni rais, kiongozi mkubwa, kwamba mkisema bwana usituswalishe wewe itakuwa zahma hapo. Unaweza ukawa bwana nenda loka hapo kidogo ukajifunze, kwa sababu hauna adabu. Sasa ikishakuwa kama hivyo, basi sisi tunaswali naye yule Allahu akbar Allahu akbar, lakini kila mmoja anahirimia kivyake, yani ile ni kupata hikma kwa tumemfuata, tukijua kwamba huyu ni muovu, huyu ni dhulma, na kiongozi mkubwa katika nchi. Ikatoa mfano wa sultan, ni mfalme. Kama leo wakati tuseme the president, mtu rais, tunajua madhambi yake, makosa yake, akatuswalisha. Hawezi kumwambia ah bwana yeye. Na yeye anapoingia sasa sehemu yoyote, kwa mfano baitokezee tu hapa amekuja rais, tukiswalisha sisi wengine ni yeye kuturuhusu au kuridhia, lakini sheria ya Kiislamu anapoingia rais wa nchi, yeye ndio mswalishaji, yeye ndio imam tamili. Hii hakadha Uislamu. Uislamu ndio uko namna. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana sulta taama, ana ule ufalme wa kiujumla kwamba kila eneo ni lake. Kwa kama kila eneo ni lake, pia anapoingia katika masuala ya kiibada ni yake. Kama vile unapokuwa unaenda kwenye nyumba ya mtu amekualika, wewe huwezi ukawa na sulta ya kuswalisha mpaka mwenyewe akwambia nini, swalisha, kwa sababu katika madaraka yake, uko katika mamlaka yake. Na hali kadhalika pia rais wa nchi anapokuwa anaenda eneo, basi mwenyewe tu aseme ah, basi swalisheni bana, yani hivyo, lakini nafasi ya kuswalisha ni yake, na ndio maana watu hawezi kuswalisha mpaka akaelezwa.
Wanakuja kuna nafasi hii, nasema nyinyi endelee na taratibu zenu. Hapo sasa tunaweza kuendelea kuswalisha, lakini ahaqu lahu, kwa sababu ni sultan. Sasa huyu sultan akiwa ni muovu, basi huyu tuna nini? Tunamwachia aswalishe. Limadha yukhafu minhu, kwa sababu anahofiwa asije akaleta mitihani yake na sulta yake. Unaona, mwana Uislamu unapokuwa na hekima. Sasa wewe utoke leo ukamshambulia mtu saa nyingine asiokuwa katika imani yako, au utoke leo ukajiripue kwa sababu mtu, tizama Uislamu unapotizama hekima, hautaki kumuingiza mtu kwenye majanga na matatizo. Sasa wewe Muislamu mmoja unataka kujilipua, umefanikiwa kupata wako watu wako 30 au 100, mamilioni ya Waislamu wenzio wanapata taabu kwenye maisha ya kawaida. Hii yote ilipokuja si mambo ya terrorism, yote ilikuwa ni sababu kubwa ni hiyo. Ilikuwa umekuja mlipuko mkubwa sana, watu Waislamu kwa wanajilipua lipua. Watu wakaona ndio maana mpaka leo hata kilima jihadi, kilima jihadi kimefasiriwa vibaya. Imeonekana kama Uislamu ndio dini ya uuaji, dini ya ukatili, dini ambayo sio ya amani, kwa sababu ya watu wachache tu. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na wai katika dini yetu. Kwa hiyo tunaambiwa huyu mfalme kama huyu yukhafu minhu, anahofiwa, basi atangulizwe. Kama ni fiska, tumwambie bwana wewe ni fiski bwana, tumesoma kwenye vitabu vya fiqh, utapigwa ngoto hizo mpaka mwenyewe utaijua vipi. Hapana kwamba nimesoma. Kuna kitu kinaitwa fiqhu ta'lim na fiqhu istikhdam au istimal. Kuna fiqhu ya kutumia na kuna fiqhu ya kujua. Umeshajua sasa utatumia vipi? Inahitajika hikma. Inahitajika hikma katika majambo mbalimbali. Wala imamata al-ummi al-jahil illa limithlihi, na wala hakuna uimamu kwa sababu tushaambiwa awe faqihi. Hayatajiwi kuwa imamu mtu ambaye mjinga hajui kitu, kwa mtu ambaye anayejua, labda limithlihi, kama alivyosema kwamba kipengele kwamba awe mfano wake yeye, yani yule mtu anaoswalishwa na yeye ni the same thing kama na yule mtu naye wako hivyo hivyo, similarly, kwamba watu wote hawajui chochote, hapo inafaa. Lakini kama yule anayosoma nyuma anajua, jamani, hatuzungumzii alim mwanachuoni kaka, au hatuzungumzii mtu ambaye ni sharif, hatuzungumzii hilo. Yajuzu salah almafdhulu amama alfadhil, inafaa kuswalisha mtu ambaye sio sharifu, mtu ambaye sio mwanachuoni mkubwa, nyuma ya mtu sharifu, nyuma ya mtu mtukufu, nyuma ya mtu mkubwa. Tunachozungumzia ni ilmu au fiqhu sala, ile swala yenyewe anaitambua, ndo basi imetosheleza. Kwa hiyo bwana yule ameswalisha bwana, nyuma huko kuna shekhe, yule kuna shekhe mkubwa bwana anajulikana, inakuwaje imeswalisha yeye? Inatokezea kama hivi watu wanababaika. Kusudio sio hilo, awe na elimu atakapokuwa na ilmu lakini swala inatajua elimu ya swala tu. Kwa hiyo anaweza akawa mwanachuoni mkubwa, na mara nyingi wanachuoni wakiwa wakubwa kubwa kuswalisha wanakuwa wazito, sababu saa zote akifunga swala saa nyingine masala anatunga, anaeleka, yani anakuwa yuko katika fikra, kama Ibn Shafi rahimahullah. Siku moja anaswalisha akaonekana amejaa, yani kuna watu wanaitwa mukashafa au zamani kulikuwa na elimu hizi za kutambua. Maana wewe mwanadamu ni kitabu ni yuqra, wewe mwanadamu ni kama kitabu kinachosomwa. Kuna watu wana elimu ya kujua mgongo wako umekaa hivi, shingo yako iko hivi, macho yako kwa vile, pua yako hivyo, wanakuwa identify, wanajua huyu yuko 1 2 3. Sasa watu wanaswali katika moja wa elimu hizo mukashafatu, wakawa wanamuona Imamu Shafi'i imejaa damu, kana kwamba amekutokotwa katika damu, ndo anaswalisha. Akastaghrabu wala jamaa, baadaye akaona vipi, wakamfuata Imam, ya Imam raainak madha raaitani, tumekuona umechafuka damu sana. Imam Shafi akadiriki, alikuwa yuko katika ana halil masala ya hedhi na nifas, yuko katika swala, lakini inakuja ile masala ya hedhi na nifas ikawa imereflect ile katika mwili wake, wal ahlul mukashafa wakawa wameona. Basi toka siku hiyo akawa hapendelei kuswalisha hivyo akadha, kwa sababu kila mtu akiwa na elimu nyingi, maana anaposimama zile elimu inamjia kwamba kuna kitu hichi. Saa nyingine mtu akifanya sasa Allahu Akbar, aanza kufikiria hii Allahu Akbar ina wajibu ngapi, nimeisema katika wakati wake. Sasa baada ya kushughulika na vitu vingine, anaweza akawa anasoma alhamdulillah rabbil alamin, lakini hapo kwa sababu hichi kitu kipo, mara nyingine unasema kitu lakini fikra yako haipo kwenye lile jambo. Sasa namna hiyo.
Hakina shaka kwamba inatakiwa mtu aswalishe yule mwenye ilmu au fiqhi ya ile swala tu, so lazima awe mwanachuoni mkubwa sana. Ndio maana tukaambiwa kwamba hawezi kuswalisha mtu ambaye jahil, akamswalisha mtu ambaye mwenye ilmu, isipokuwa wanaswali mfano wao mmoja tu. Haya maneno tulioeleza kwa upana namna hiyo, tunapata wapi marejeo? Tunayapata katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayosema kwamba katika hadithi sahihi ipokewa na Daudi na wengineo, kwa Mtume sallallahu anasema la tuamanna mra'atun, la tuamanna mra'atun, asiongoze mwanamke, asiongoze nani? Mwanamke, wala fajirun, wala mtu muovu, mu'minan, kumuongoza mtu muumini, illa an yaqharahu bisultani, isipokuwa au ametezwa nguvu na ule ufalme, au yukhafu sautuhu, au atakuwa anaogopwa ile nguvu yake, au saifuhu, au upanga wake, hapo tena tukamwachia aswalishe. Lakini kama vivi haitakiwi. Ipo riwaya nyingine Ibn Majah dhaifu, lakini yukhadh kama alivyokuwa anasema Ibn Hajar al-Asqalani, akwambia mimi kutumia hadithi dhaifu kwangu mimi ni bora kuliko aqwali rijal, maneno tu ya wanachuoni tu. Mimi Ibn Hajar alikuwa mwenyewe ndio kubwa katika ilmu hadith, mpaka wakawa itifaki akawa anaitwa Amirul Mu'minin fi hadith. Yeye anakuambia hivyo kwamba mimi hadithi dhaifu kuitumia kwenye masala ni bora kuliko kusema kwamba amesema fulani amesema fulani. Kwa kuna hadithi ya Ibn Majah ambayo ni dhaifu kwamba anna jumhura ala al-amali bimuqtadah wa ma warada min imamati imra'atin fahuwa muqayyadu bi ahli baitiha min nisa'i wa auladi, kwamba iko hadithi labda inasema kwamba mwanamke anafaa kuwa imamu, ndio maana ikawabaisha yule nini mmoja mina nani sijui alitokea katika kule Europe miaka ya nyuma sana, akawaongoza na mpaka wadudu Amina Wadud ambao mpaka anafanya khutba na nini. Ile hadithi imekuja kwa kuonyesha maeneo maalum na sio kwamba uimamu kwa mutlaqal imama, la, ile haikuwa hivyo. Ndio akatwambia kwamba Sheikh, wa ma warada min imamati almar'a, na iliyopokelewa katika kwamba uimamu wa mwanamke fahuwa muqayyadun, huo ni wenye kudhibitiwa bi ahli baitiha, umefungamanika katika watu wa nini wa nyumbani kwake. Anaweza kuwa ni imamu yeye min nisa'in, katika wanawake anaweza kuwa imamu, wa auladin, na watoto wake anaweza kuwa yeye ni imamu, lakini sio kwamba ilivyokuwa. Na iliyokuja hadithi kwamba mtu fasiki anaweza kuswalisha, akatutanabaisha kwamba anna ma warada min imamati alfasiqi, iliyopokewa hadithi katika kwamba uimamu wa mtu fasiki unafaa, ile ni muqayyad bil ahwali ittirariya, ni umefungamanishwa na maeneo ambayo ya dharura. Kama maeneo ya dharura ndio inafaa kufanya hivyo. Allahu ta'ala alam. Tukome hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Sasa tutakuja kusoma al-aulawiya bil imama, ni nani bora kuwa imamu? Wamekutana wote majemedari hapa, nani awe imamu? Pia hiyo tutakuja kueleza. Kisha kueleza uimamu wa mtoto mdogo uko vipi, kisha kueleza pia huo uimamu wa mwanamke, maana sasa hivi masala yanaingilia kati. Tunaona katika baadhi ya media, baadhi ya maeneo mtatokea imamu mwanamke, khatibu mwanamke. Sasa tutaizungumzia kidogo na mengineyo kama imamu mafudhul na hakadha, tuizungumza kwa jumla, lakini tutakuja kueleza kwa urefu. Allahu ta'ala a'lam. Na mambo ya ukufu maamum na maamum tutakuja kueleza. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastamuna qawla fatabuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل تفاسير وارزقنا عملا فيه يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطع عنه بقاطع وارزقنا.